Sawa, jezi ni mataulo kama inavyosemekana ama
Jezi sio matauro, ishike uisikilize mwenyewe
Vua hii hapa, maji yale pale, sawa? Najipaka mimi hapa maji usoni, najifutia nisipokauka na kwenda kununua jezi yako na ninakulipa.
Hiyo ni njia ndefu. Mimi na
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Avue jezi yake, subiri kwanza.
nikwambie.
Avue jezi yake, tuchukue maji tujipake, nijifute. Kama maji yatakauka kwa muda huo huo, namlipa hela yake na jezi tunaenda kununua mpya. Tuje katika swala zima la udhamini, umeelewa? Jezi ya Simba ina udhamini, kuna Vunja Bei, kuna nembo yake, kuna Mo Sport ambayo watu wengi kwa hawajui, wamefanya kuijua msimu huu. Umeelewa? Kuna Mo Extra, kuna Sport Pesa, kuna hii brand yenyewe chapa. Nyuma huku kuna Mo 29, kuna Mo Foundation. Umeelewa?
machata kibao.
Chata kibao. Makorokoro cha chambo cha Haji Manara. Unaelewa bro? Sasa mimi nataka niulize kitu kimoja. Tuachane na hii Vunja Bei. Vunja Bei ameweka zaidi ya bilioni 2 kutengeneza jezi ya Simba. Lakini mimi ninachojiuliza, hii Mo Sport maana yake tunamtangaza Mo. Kuna tofauti mbili kati ya Mo mdhamini na Mo Company. Sawa eh? Kuna tofauti mbili kabisa. Nataka niulize hii Mo Sport uwekezaji wake ulikopo ni lini na conference gani imewekwa kuambia umma kwamba Mo anawekeza katika Simba kupitia Mo Sport. Umeelewa? Kuna hii Mo 29. Umeelewa? Mo jana kuna page moja alicomment. Kuna page moja alicomment akasema no, nani Mo nani 29 sio tarehe yake kuzaliwa, ila ni miongoni mwa kampuni yake ya sabuni. Alicomment, sikumbuki kwenye page ya nani, lakini sasa mimi nataka kujiuliza hii Mo 29 ni lini aliita conference na kuambia wa umma kwamba jamani, nawekeza kampuni yangu mojawapo ya sabuni katika timu ya Simba. Umeelewa? Ni kitu ambacho kujiuliza. Mo amewekeza shilingi bilioni 20. Sio Mo kampuni, Mo kama Mo na utajiri wake na ubilionia wake amewekeza bilioni ngapi? 20. Umeelewa? Ni tofauti. Mo Extra hapa aliwekeza takriban nakumbuka milioni 338 ndani ya miaka 5 hii kitu iwepo hapa. Umeelewa? Nakumbuka hiyo ni sawa. Japokuwa ni pesa ndogo katika bandi ya nani? Ya Simba. Lakini sasa hii Mo 29
Hii Mo Sport na hii Mo Sport.
hii Mo Sport hii, pesa zake ziko wapi? Au lini ametuambia kwamba mimi katika uzi unaokuja kunaweza kukawa na kitu kama hichi? Huo ni upigaji bro. Mashabiki wa Simba sifurahie. Kuhusiana na ubora wa uzi, uzi ni mbaya brother. Sawa.
Wamebugi awamu hii.
Uzi. Wanasema katika ule uzi wa Yanga kuna sijui mazombi, yale sio mazombi, ile ni timu ya wananchi, wananchi wamo. Unaelewa? Ile inamaanisha wananchi.
Kwa hiyo picha yako iko mule.
Huenda mimi ni mwananchi Mtanzania.
Picha yako iko mule, naweza akaileta hapo ukajichagua ukasema mimi niko hapa.
Nisikilize nikwambie brother, nisikilize bro, nisikilize bro. Hata maandiko matakatifu yanasema Mungu ameumba mbingu na nchi, sawa? Unapozaliwa wewe ni mwananchi. Si umeelewa? Ila chambo cha Haji Manara ni bangi zenu, sikiliza.
Sio mbingu na nchi, ni mbingu na ardhi.
Mbingu pia na nchi zimo kwenye Biblia.
Hapana, imeandikwa Biblia sijui.
Hebu nitafutie. Nitafutie wewe unaambia kuwa mshabiki wa Simba. Ni nani kakwambia?
Yaani unasikia mbingu na ardhi, sio mbingu na nchi.
Sikiliza, Manara alishasema hivi, yeye mwenyewe amezaliwa akiwa Yanga, ila bangi zake alizozivuta utotoni na upumbavu wake kimemfanya kende wapi? Simba. Mtoto karudi nyumbani. Huyu ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Tunamkaribisha nyumbani.
Unasikia
Sawa? Tunamkaribisha nyumbani.
ninachoshangaa ni kwamba yani mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga
Mimi naamini kupitia kwa taulo hili jamaa hatuweza kununua tena taulo. Anakwenda kufutia maji huyu jamaa.
ninachoshangaa ni kwamba mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga wanashupaza sana mishipa ya roho, wanasema kwamba matangazo yote haya Mo alikubaliana wapi na Simba. Katika wewe kwa marafiki zako wote kuna mmoja wao ambaye yuko kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba, bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Mimi hakuna mtu ambaye yuko kwenye bodi ya kurugenzi.
Sasa utajuaje kama alikaa na ile bodi akasema kwamba mimi naweka kiasi fulani katika biashara? Sio kila kitu ukiweke wazi kila mtu ajue katika biashara.
Brother, sikiliza nikwambie, hii ni timu ndugu yangu.
Hii ni timu ndio, lakini sisi tuna wawakilishi wetu kwenye ile bodi.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Sikiliza. Manchester United yenyewe pia mpaka na kumgeia Cristiano Ronaldo namba 7 ile.
Ni manake ni pia msukumo wa nini? Wa mashabiki. Umeelewa?
Mashabiki, wewe shabiki wa Manchester, mimi shabiki wa Manchester, mbona sikuhusika na hilo swala la namba 7?
Subiri brother. Mimi pia Man U.
Yaani mimi nina mwakilishi wangu kwenye bodi ya Simba waliopo kwenye Simba.
Sio, unasikia brother? Sio kila kitu, sikiliza. Sio kila kitu mimi nikipigie promo, wapo watu, umeelewa?
Wale mwakilishi wangu akiniwakilishia.
Hata Yanga yenyewe pia hii, umesikia brother? Hata Yanga pia yenyewe kuondoka kwa Antonio Nugaz kuna watu wameumia. Sawa eh? Lakini mimi ninachomwambia huyu jamaa kwamba hivi, hii ni timu, kumbuka Mo amewekeza asilimia 49 tu. Na asilimia 59, 51 ni ya wanachama, umeelewa? Na wapenzi wa nini? Wa Simba. Kwa hiyo kile kinachoendelea katika kurugenzi au katika management ya Simba, mashabiki lazima wajue, hususani katika vitu ambavyo vinaonekanika. Kuna vitu havionekaniki, sio lazima mashabiki wafahamu. Ila kuna vitu vinaonekanika kama hii jezi mimi navaa. Mimi siendi kununua, watanunua hiyo management?
No.
Hawezi kununua. Pesa maana yake ifanye haitoingia.
Lakini management yani
Kipindi ninapoingiza pesa yangu pale Simba au mtu anapoingiza pesa yake pale Simba, maana yake lazima ahoji. Kuna kitu kinaitwa Mo. Anavyoivaa huyu hapa, huyu hii t-shirt, kuna mtu atasoma kuna Mo Sport. Mo Sport ni kitu gani atakifuatilia? Ameibrand Mo. Sasa ataibrand mtu kitu cha bure, ameibrand kupitia Simba.
sio kitu cha bure.
Umeelewa?
Unasikia?
Brother, wameyumba.
Pesa inavyowekwa, unasikia?
Haya, huyu Kamwaga huyu.
Sikiliza nikwambie.
Subiri kwanza brother.
Kwanza
Kamwaga sio mbunifu.
kwani yeye ndo kabuni jezi?
Sikiliza. Nisikilize katika usemaji. Kamwaga sio mbunifu. Ile no one dream one team. Alafu akasema kwamba Simba sio nini ile, mpaka akasoma kwenye nini? Kwenye simu. Sio mbunifu, yani hana hamasa kwa kweli. Wamchukua brother Antonio Nugaz yuko free sasa hivi. Yule wape salam mbunifu yuko free.
Ana ubunifu gani?
Basi ni mbunifu.
Naomba nikwambie kitu kimoja, ni kwamba GSM walivyokuja kuingia dhabuni na kutengeneza jezi za Yanga mlijulishwa wananchi?
Of course.
Mwaka gani mlijulishwa?
Of course. Nani msimu 2019 ule anaanza kuingia, subiri kwanza, usio na haraka haraka.
Aliweka kiasi gani, aliandalia kiasi gani kaweka?
Anaanza kuingia, nakumbuka ilikuwa ile kubwa kuliko anaita ile conference nani ule ile sherehe aliyoifanya kuichangia Yanga ile kabla hajajiingiza rasmi. Alitoa kwanza milioni 300 kwa ajili ya kuipushi Yanga. Baadaye akasema nitakaa mezani kuweka shilingi, ilikuwa ni bilioni sijui ngapi ile, ni mabilioni ya pesa wameweka kusudi atengenezee nini Yanga jezi. Alafu pia akasema ndani ya kuitengenezea Yanga jezi nitatoa shilingi 1300 kwa kila jezi hiyo, jezi moja kwa ajili ya mfuko wa kwenda wapi? Simba. Mtu kashaona kwamba timu inapata pesa nani kupitia jezi yeye anapata pesa. Kwa nini atie dhuluma? Vunja Bei katia bilioni 2 lakini Simba hapati shilingi 100 mbovu. Analijua huyu?
Wewe umejua vipi? Umejua
Ni mkataba wao, so walisaini mkataba, sisi tunaona.
kwamba Simba hapati hata shilingi 100?
Ndio wapati.
Kwani hiyo bilioni 2 imeenda wapi?
Ni bilioni ambayo imeingia ili Vunja Bei afanye auze nini? Auze jezi.
Sasa labda tufanye hivi, kwa mfano msimu uliopita Simba walikuwa wanauza jezi zao zote wamefanya mauzo msimu mzima, wanapata labda bilioni 1.5. Vunja Bei ikaleta bilioni 2, utakataa bilioni 2 kisa bilioni 1 bilioni 1.5 kisa bilioni 2.
Sasa jiulize hiyo bilioni 2 kwa miaka mingapi?
Hiyo hiyo miaka kila mwaka unasikia?
Tulia kwanza, hiyo bilioni 2 aliyoingiza huyo nani Vunja Bei. Jiulize ameweka kwa miaka mingapi? Hajaweka kwa mwaka mmoja.
Hajaweka kwa mwaka mmoja, yani kila mwaka atakuwa anatoa kila msimu ambapo anaenda kutengeneza jezi anaweka bilioni 2.
Bwana sikiliza brother, sikiliza. Katika klabu ya Simba hakuna wabunifu wa kuweza kutengeneza jezi. Sawa?
Kwani Yanga hizi jezi mmebuni wenyewe kutengeneza?
Kuna makorokoro GSM brother, GSM.
Mmebuni nyewe Yanga kama Yanga? Sasa GSM ina maana unavyosema wabunifu kwenye timu ya Simba, ina maana Fred Vunjabei anaweza akawa hata sio shabiki wa Simba, lakini ni mzabuni ambaye amekuja kuwekeza katika timu ya Simba ili kusudi aweze kujibrand yeye pamoja na timu ya Simba kwa kuitengenezea jezi.
Unaposema
Huwezi ukasema Simba hamna wabunifu wa kutengeneza jezi wakati hakuna mtu wa Simba aliyejitokeza mbele akasema mimi ni Simba na nawekeza hapa kiasi fulani, nataka nitengeneze jezi za Simba niwe mbunifu. Hamna kitu kama hicho. Mfanyabiashara yeyote hawezi kusimama mbele ya sehemu akasema mimi ni Yanga au mimi ni Simba nawekeza kiasi fulani kwa ajili ya kubuni kitu fulani kwa ajili ya timu yangu. Hamna biashara kama hiyo.
naomba nimalizie.
Tumalize.
Poa. Kama kuna mbunifu pale Simba, wenzetu Ulaya wanafanikiwa kitu hiki, wanamwangalia mtu mbunifu huyu hapa, umeelewa? Kama huyu anaweza kubuni kitu, anawezeshwa. Sawa eh? Akishawezeshwa anafanya kitu kwa uangalifu. Kama kweli mmegundua kama kuna mbunifu pale, Mo ni bilionea kwa kweli. Umesikia? Ni bilionea mkubwa tu katika bara la Afrika, ni wanasema ni bilionea wa kwanza kijana. Kongole kwake. Lakini kama mtu ana pesa za kutosha na kashaona kuna mtu anaweza akabuni kitu na tukapata faida kubwa sana, kwa nini asiwezeshwe?
Kama kweli mpaka anakuja kijana tu Vunja Bei, ajulikanike anatoka wapi, anakuja Vunja Bei ni kijana tu, kwa sababu Yanga yenyewe pia aliomba udhamini pale.
Vunja Bei hajulikani anatoka wapi? Ndio mfanya biashara yule.
Aliomba, sisi tukamkatalia, sio mbunifu Afrika au katika hii nchi.
GSM kabuni kitu gani mpaka mkampa zabuni ya kutengeneza jezi ambacho wewe ulishakiona kabla ya jezi ya Yanga?
Brother, licha mbunifu ule jamaa, kwanza biashara jamani, maduka yake huwa hajawahi kuingia hata kwenye maduka ya nguo ya GSM cha kwanza.
Nguo gani ambayo kitu gani? Achana na maduka yote hayo, maduka nishaingia, nishakwambia sikia, achana na hiyo nanili.
Brother, kwa kifupi ili ni taulo.
Makolokolo au sio?
Makorokoro, korokoro la kwanza, la pili.
Hapo itakuwa bro shabiki wa Yanga. Angalia sana jambo la makorokoro hili.
Eh bwana, pamoja sana bwana.
Poa, haina noma.
Sawa sawa. Si wote smartphone mnazo au sio? Hii inaitwa PTV Tanzania.
Poa poa.
Sawa sawa. Jezi ni mataulo kama inavyosemekana ama?
Jezi sio matauro, ishike uisikilize mwenyewe
Vua hii hapa, maji yale pale, sawa? Najipaka mimi hapa maji usoni, najifutia nisipokauka na kwenda kununua jezi yako na ninakulipa.
Hiyo ni njia ndefu. Mimi na
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.